Ule mradi wetu wa ujenzi kwa kiwango cha lami kuanzia pale Kitai kwenda mpaka Ruanda, Ruanda mpaka Lituhi, Lituhi mpaka Ndumbi. Barabara ile jumla yote na kilomita 95. Lakini sehemu ambayo tuliitembelea sisi ni sehemu ya kilomita 35 kuanzia pale Amani Makolo kwenda Ruanda. Ikumbuke barabara inajengwa kwa awamu. Tayari tumeshajenga kilomita 5. Kilomita 5 zile tumezijenga kuanzia Kitai pale mpaka Amani Makolo. Hizi zimekamilika na kama mlivyoona ile lami imeanza kutumika. Sasa tunafanya kazi mbili. Moja ni hii Amani Makolo kwenda Ruanda ambayo tulitembelea jana, na hii barabara ya Ruanda Lituhi Ndumbi ambayo ina kilomita 50. Mkandarasi huyu yupo site na yeye anaendelea na harakati za ujenzi kwa kipande kile. Sasa hii barabara ambayo tumeitembelea jana, mkandarasi anayefanya ile kazi anaitwa CRSG. Mkandarasi kutoka China na China Railway Service Group, kwa kifupi ndio CRSG. Huyu bwana anatengeneza kilomita 35 zile kwa jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 60.4.481. Hizi ni fedha ambazo zinatolewa na serikali ya Tanzania 100%. Hakuna mfadhili pale. Kwa hiyo hela zote zile ni za GOT. Na sasa utekelezaji wake umefika asilimia 35. Wakati tunatembelea pale tulitembelea sehemu ile ambayo mkandarasi anafanya kazi za barabara, na pia tulitembelea madaraja mawili, daraja la Ruinda na daraja la Luhagara. Yale madaraja ni sehemu ya mradi huu. Tuna jumla madaraja 4 pale. Tunajenga daraja la Luhagara, tunajenga la Ruinda, tunajenga kwa daraja moja la Mnywamaji ambalo wenyewe bado halijakamilika, lakini hayo mawili ambayo tumeyatembelea jana mmeona stage ambayo tumefikia. Moja limeshakamilika na lingine wanajiandaa kumwaga zege na lingine mmekuta wanamwaga zege. Kwa hiyo hii ndio hali halisi. Na miradi ile tunasimamia sisi wenyewe, wataalamu wangu wa ndani hapa ofisi ya manager mkoa wa Ruvuma ndio wasimamizi wa mradi ule chini ya kitengo cha TECO. Kama mnavyokumbuka, waziri aliwahi kutembelea hapa akataka tuboreshe usimamizi wa mradi ule, na alishauri mhandisi mshauri akikamilisha muda wake basi tuachane naye tusimamie wenyewe ili tukusukume. Na kama mlivyoona kazi kweli ilizorota pale nyuma, lakini sasa mkandarasi yuko site na hali mmeiona kwamba mipango yetu sasa ili kukimbizana na muda. Kwanza tunashukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi tumepewa hela kwa ajili ya kufanya mradi ule urudi kwenye track yake. Tulipokea jumla bilioni 3.7 kama mwezi sasa umepita, na mkandarasi baada ya kupata zile hela ameongeza spidi kama mlivyoona, na mategemeo yetu sasa, kwa sababu tumeona kuna kero kubwa, na nyinyi mmefika kule mmeambiwa kero kubwa ya barabara ile kwamba magari ni mengi yanayobeba makaa ya mawe, kwa hiyo vumbi limekuwa kubwa, watu wamelalamika sana kuhusu vumbi. Sasa mipango yetu kwenye zile senta kubwa zile kama pale Amani Makolo tumalize mpaka kwenye kipande cha kwenye level ya lami. Tutaenda na kwenye miji mingine mpaka kufika Ruanda ili kuhakikisha kwamba hizi kero za vumbi tunaziondoa. Na pale kwa mujibu wa mkandarasi mpaka ukifika mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumemaliza kipande cha kilomita 5 hizi za pale Amani Makolo ambapo wananchi wamelalamika sana vumbi. Na pia kule Ruanda baada ya hapa tutakwenda kwa ajili ya pia kukava kile sehemu ambacho wananchi wapo. Alafu baadaye tutakwenda sehemu ambazo hazina makazi ya watu kuhakikisha kwamba mradi huu unaisha, kwa sababu tunajua umekaa kwa muda mrefu na kero zilikuwa nyingi. Lakini kwa sababu tunasimamia wenyewe na serikali imeonyesha dhamira yake na fedha zimeanza kuja, tunatumaini sasa mipango yetu tuliyojiwekea itakamilika ndani ya muda. Nadhani haya ndio mmetaka kusikia, lakini pia tuna kazi ambayo inaendelea kule mbele ambapo watu kwenda kilomita 50 kutoka pale Ruanda pale kule mji wa Ruanda kwenda mpaka kwenye mji wa Lituhi na kwenye bandari kavu. Kama mnafahamu kule no, kuna bandari kule ya Ndumbi, bandari ambayo imetengenezwa kutuunganisha sisi na wenzetu wa nje ya nchi, na bidhaa kubwa kule ambayo tunategemea ukiondoa mahindi na mazao ya kilimo, pia kutakuwa na Makaa ya mawe, usafirishaji wa makaa ya mawe. Kwa hiyo mkandarasi yupo kwa ajili ya kuunganisha sasa kutoka hapa Ruanda ambapo anaishia mkandarasi yule wa kwanza, anapokea huyu ambaye anaitwa China First Highway Engineering Group ambaye yeye anaanzia pale Ruanda mpaka kwenye ile bandari ya Ndumbi, ambapo yeye mradi wake ule utatugharimu jumla ya bilioni 95.7, na hizi zote ni fedha za ndani. 100% hizi fedha zinatolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunatarajia huo mradi una miezi 28. Kwa hiyo tunatarajia mpaka mwezi Juni mwaka 2026 mradi ule utakuwa umekamilika na wananchi sasa watakuwa na fursa ya kuitumia bandari yao ya Ndumbi ambayo tayari imeshakamilika, inasubiri huu mpango wetu wa barabara utakapo.
Tambulisho, mimi naitwa Batista Mbilinyi, nikiishi mazingira haya ya maeneo ya Paradiso. Haya maeneo ya Paradiso tulikuwa tunasumbuka na vumbi, kwa kweli zinatutesa, tunakufa na vumbi. Tunachoomba barabara ikamilike fast, haraka, hiyo lami itengenezwe haraka. Ili tunachokiumiza sisi ni vumbi, tunakufa na vumbi kwa kweli.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kile anachokitoa kidogo kinazidi kusukuma hii kazi, alafu tunakuwa na amani rohoni kwa sababu tunapata wagonjwa wa kwenda kutoka hapa maeneo ya kwetu hapa Paradiso kwenda mpaka kule Rwanda hospitali kubwa. Kwa hiyo katika maendeleo tutakuwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama hiki kinachoendelea kwa sasa hivi kitaendelea zaidi. Mama akijaribu kuongezea mzigo kidogo, tutapata maendeleo mazuri tu, kwa sababu katika maisha ya sasa hivi barabara ni muhimu kwa maendeleo ya jamii na serikali pia.